Moto katika msalaba huu wake daima, katika jina la Yesu. Amen. Twende tena, bado tujamaliza.
Mchungaji, karibu. Askofu. Hapa. Haya, tunakwenda kufanya tendo. Biblia inasema ya kwamba iliyofunguliwa duniani na mbinguni imefanya nini? Imefunguliwa. Imefunguliwa. Na sisi tunafungua kwa jina la Yesu.
2021 nilifunga siku 108 na nusu siku 54 za kuomba, siku 54 za kushukuru, hata kama sikupata. Mwaka huu nikapata hiyo kazi ya kwanza kumtumikia Mungu kwa kusimamia ujenzi. Nakumbuka tulipoanza kama kamati ya ujenzi tulikuwa watu wanne. Tukajadili njia mbalimbali za fundraising.
Unaweza ukakaa kama nilivyo.
Mwishowe tukaamua kuchanga milioni 3 tuandae buffet ili waumini na marafiki zao waweze kuja kuchangia. Zilipopatikana milioni 3, akaja mwanakamati akasema, kwa nini tusipeleke sako hiyo milioni, sako sio milioni 3 ili tupate mara tatu? Na hiyo ndio uamuzi uliofanyika. Na nakumbuka mchungaji alitaka tuhamishe njia nne, kiota cha njia nne tukilete hapa kama ilivyo, lakini tulimkatalia kwamba hatuwezi tukatoka kwenye mabati tuje kwenye mabati.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hapo sasa ndio kazi ya kujenga hili kanisa, na nitawaambia sasa hivi muda si mrefu imetugharimu kiasi gani. Ni kazi ngumu. Natoka mwezi wa saba mchungaji anawaambia kwamba tunahamia na hatukuweza kuhamia. Mwezi wa saba na mwezi wa nane kulikuwa na mvua. Hii barabara mvua ikinyesha hapapitiki, hapapitiki. Kwa hiyo tukamwambia ngoja kwanza tujitahidi tuweke mazingira vizuri ili tuweze tukahamia. Mwezi wa tarehe 1 mwezi wa tano akaanza uchangishaji wa kapu la maziwa na asali ambalo mmechangia kwa kiasi kikubwa sana. Hili eneo palikuwa na changamoto kubwa sana. Hapa mnapoona kulikuwa na kifusi cha futi 7 hapa kimetoka wiki iliyopita, na tulitaka hii huko siku za mbeleni pawe ni hospitali alafu kanisa liwe hapa. Lakini changamoto kubwa ambayo tunayo hapa ni udongo wa mfinyanzi. Mvua ikinyesha hapa hakuna mtu atakayebaki hapa, na hilo ni swala ambalo tutakuja kulishughulikia. Lakini vile vile kuna barabara ambayo inakuja hapa, majirani na mjumbe atakuhakikishia pakinyesha mvua hapapitiki. Ina maana kwamba hapatakuwepo na misa siku za Jumapili au siku za mvua. Tulichofanya, tumejaribu kwenda serikalini, TANROADS, TARURA, Haikuwezekana, lakini tumefanikiwa kuwashawishi.